Kuhusu swala hili.
Kuna kazi kubwa kiasi gani kuweza kuleta taifa pamoja kutokana hasa na yaliyotokea Oktoba 29?
Ni lazima urejeshe imani kwa wananchi. Na ni lazima uonekane unatenda haki. Sasa kuna hivi tuko mara unasikia viongozi, kuna mashehe feki, kuna wakatoliki feki, kuna unaona na vijana wengine ambao yani kabisa anafanya kazi na mwenyewe anazungumza kwa niaba ya viongozi wa dini. Hivi vitu hivi, hii ni mihemko. Na sasa unashangaa. Sasa hivi kama tunavivumilia kweli, do we know what we are doing? Yaani kuna vitu ambavyo situation yetu ni mbaya. Huku Jaji Osman na wenzake wanapambana kufanya investigation. Huku watu wengine wanarukia, wanasema wanarukia gari kwa mlima na wenyewe wanaleta kuvuruga. Kwa sababu ukweli huwa haufichiki. Unaibuka tu. Ni kama haki vinaenda pamoja. Na hivi ndivyo vinazaa amani. Na sikudanganye mtu. Pasipo haki, pasipo ukweli hapawezi kuwa na amani. Panaweza kuwa na hofu. Sasa hofu ndio inafanya watu wanakuwa na hasira. Hofu ndio inafanya inakuwa vigumu kuleta taifa pamoja. Sasa mtu kama Mheshimiwa Tundu Lissu, nimezungumza BBC, nimezungumza watu wa nyuma, yani tension tunazozipata. Watu kama hawa viongozi wa Chadema na zamani under the Preventive Detention Act wangewekwa huko yakaisha. Hata wasemaji kama mimi unaweza kukuta na wao wanasema na yeye ni mchochezi huyo, swaga weka ndani. Lakini sasa katiba ilipobadilika vyama vingi vikaja kwa shingo upande, lazima niseme, kwa sababu Mwalimu Nyerere ndiye alishinikiza sana vikaja. Sasa hapa tulipo, unapochukua kiongozi wa chama cha upinzani ukamweka jela ukasema ni muhaini, taifa utaliletaje pamoja? Ninavyoona mimi. Kwa hiyo lazima tujitafakari, tutafute ushauri. Kuleta taifa pamoja ni muhimu sana, na wengi wanataka katiba mpya. Mimi mwenyewe nimekuwa mbunge hapa miaka 10.
Rais Samia anasema anataka pia baada ya tume hiyo kumaliza kuwe na maridhiano.
Hiyo safi kabisa, kwa sababu ile tume ikimaliza kazi, taarifa yake, na mimi nashauri kabisa Rais Samia kama ananisikiliza, nashauri kabisa kwamba iye taarifa ya tume iwekwe wazi, kwa sababu ukiificha unazidi kuleta hii minongono mingine ya kweli, mingine ya kubumba, mingine ya kimihemko, lakini watu wataiona, kwa sababu hata kama taarifa zake ni za kusikitisha, lakini ndio hali halisi. Sisi binadamu huwa hatuna uwezo wa kurudi nyuma na kurekebisha mambo.